Asante sana VOA. Ni kwa majina ni David Olelesere, niko Transmara, kaunti ya Narok, na nina swali ambayo ningependa kuuliza kutokana na hii vita ya Kongo. Nimeona ya kwamba wakati Iran imevamia Kuwait, Amerika imeingilia ikachapa Iran mpaka Kuwait ikabaki kwa huru. Ni kipi kimefanyika ambayo siku hizi Amerika hawezi kuingilia na washirika wake kusaidia zile nchi ambayo nchi zingine zinaingilia kunyanyasa ama kusaidiana na waasi? Kwa maana mimi nikiona vile Rwanda inasemekana ndio inasumbua Kongo, ingefaa kama nchi zingine zinaingilia kijeshi na wapige hizo nchi mpaka warudi katika njia ya kuheshimu demokrasia ya nchi zingine. Asante.
Naona kweli swali lako nitalirusha kwake Dennis Konga, alafu ndo tuzungumze mambo ya Sudan kwa haraka haraka. Kwa nini Marekani inaonekana kwingineko na wala sio hapo barani Afrika, hasa kuhusiana na mzozo wa DRC?
Huwezi ukasema Marekani, hatuwezi kwenda moja kwa moja kusema tu Marekani haiwezi, haiangalii suala la Kongo, lakini tunaweza tukajikita kwa kusema imekuwa ni sehemu, tunaweza tukatumia lugha hii ya mtaani kusema ni shamba la bibi. Kwa hiyo nadhani na sisi wengine tumekuwa tukiwaza hivyo kwamba labda ile amani ambayo inatafutwa sana kwenye maeneo mengi ya dunia haitakiwi iwepo pale, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanafaidika, ni makundi ni mengi yanafaidika pale. Unajiuliza kwamba kwa mfano unasema kuna makundi yenye silaha zaidi ya 120. Haya yanatoka wapi? Yanapata wapi hizo silaha? Kwa hiyo tunaweza tukaiondoa Marekani, lakini bado hatuwezi kuiondoa jumuiya ya kimataifa ambayo Marekani pia amekuwa ni sehemu ya hiyo katika kuangazia haya. Na ndio maana unagundua kwamba hata vikwazo vinavyowekwa, kwa mfano Marekani imeweka vikwazo kwa baadhi ya watu na kwa baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kule. Waingereza wamefanya hivyo, Wabelgiji wamefanya hivyo. Ni kwa sababu gani? Ni mwitikio ule ule, lakini hatuwezi tukaiondoa nafasi ya Marekani. Inaweza isije moja kwa moja kama Marekani, lakini ikaja kwa kupitia marafiki zake ambao wana muono sawa na wao.
Shukran sana, shukran sana Dennis Konga. Kabla hatujamleta msikilizaji, nataka tuzungumze kifupi kuhusu hili suala la Sudan. Ulikuwa umetaja Idi Ligongo yale ambayo yameendelea. Kwa hiyo nimpe nafasi huyu Jeffrey Mwamburi, mwandishi wa habari wa Radio Citizen, pia huwa anachambua masuala mtambuka. Yale ambayo yamezungumzwa kuhusu Sudan kutia saini mkataba ambao ungeunda serikali sambamba yamezungumzwa sana kwa vyombo vya habari na kadhalika, lakini nilitaka sana sana ugusie jinsi ambavyo serikali ya Kenya imejibu shutuma ambazo zimeelekezwa kwake kwa kuruhusu hao viongozi wa RSF kufanya hayo hapo Nairobi.
Shukrani sana BMJ Muriithi, kwa kweli umetaja vizuri sana manake kundi hilo la RSF liliweza kukutana Nairobi, ilikuwa ni Februari tarehe 18 mwaka huu, na ilikuwa ni jaribio la kuweza kuunda ile Waingereza wanasema ni parallel government, na ilionekana kama Kenya kidogo ilikuwa ina violate ama labda kuweza kukiuka zile haki ama utaratibu, ile accountability ya kujaribu kutuliza amani katika taifa la Sudan. Na ni swala ambalo kwamba limezungumzwa sana na nakumbuka majuzi alikuwepo ama yule ambaye anajulikana kama People's Liberation Party, kiongozi wa PLP ambaye ni Martha Karua, ambaye pia alikuwa ni mgombea mwenza wa Raila Odinga katika uchaguzi uliopita. Aliweza vile vile pia kuzungumzia hilo swala akisema ya kwamba labda ama akiquestion labda huenda Rais William Ruto anataka labda kuweza kutumia katika minajili ya kuweza kusalia madarakani, na kushangaa ni kwa nini tukio hili liliweza kuchukuliwa. Na naweza sema ya kwamba kidogo Kenya imeonekana imekuwa katika shinikizo kubwa sana kutokana na hali hiyo. Kumbuka kwamba Januari tarehe 7 Serikali ya Marekani vile vile pia iliweza kusanction yule kinara wa RSF ambaye ni Mohamed Ahmad Dagalo Musa kwa juhudi zake za kuweza kuona kwamba ama kuweza kudisable hali ya usalama katika taifa la Sudan. Kwa hiyo ukiangalia ni shutuma ambayo kwamba zimekuwa zikielekezwa. Kuna viongozi ambao wanadhani ya kwamba labda kukubaliwa kuweza kutengeneza ama kuweza kufanya kikao kile labda ni mbinu ya rais kuona kwamba labda anaitumia kuweza kuwa madarakani. Wengi wameweza kuhoji zaidi. Kwa hiyo ni swala ambalo kwamba linachukuliwa kwa mitazamo tofauti tofauti.
Asante sana Geoffrey Mwamburi kwa kueleza kwa kina hayo yote, na bado tutaendelea kulizungumza hili swala na vile vile tunaye hapa Bwana Dennis Konga, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, halikadhalika Alkatri Shamis tunaye vile vile kutoka hapa Washington DC, tunaye kujadili haya yote. Msikilizaji, usidhani tunazungumza tu masuala haya, yoyote yale ambayo wewe unayaona ni muhimu kwa kipindi hiki, unaweza ukayaleta hapo ukayagusia, basi tutayajadili na kukupa kwa kina yale ambayo yanapaswa kutakikana. Lakini vile vile wakati huo mambo yakienda, tunaona muda unakimbia kwelikweli, na tuanze kujiandaa kukamilisha sehemu yetu ya kwanza ya matangazo yetu. Kama unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, na leo Ijumaa tunakuwa na utaratibu wa kuwa na mjadala, yani live talk, tukizungumzia masuala muhimu ambayo yanazunguka ulimwengu wetu. Mimi naitwa Idi Ligongo, sipo peke yangu, niko na mwenzangu hapa BMJ Muridhi kukuendeshea mjadala wetu. Basi tunapumzika kwa ufupi tu na kukamilisha matangazo yetu kwa wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio. Muda si mrefu ujao tutarejea kwa sehemu ya pili. Naam, karibu katika sehemu ya pili ya mjadala wetu wa Ijumaa, yani live talk. Mimi naitwa Idi Ligongo na hii leo tunao wachambuzi wetu hapa Geoffrey Mwamburi, Dennis Konga na Alkatri Shamis, ambao tunajadili masuala mengi tu, na tumeshagusia mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivi sasa tunaendelea kuangazia mzozo wa Sudan. Bwana Mwamburi ametoa maoni yake na kueleza kwa kina juu ya kile kinachoendelea. Vile vile tuna msikilizaji kwanza kwenye line ya simu, tumpe na fursa alafu tuendelee. Karibu msikilizaji wetu, na tueleze jina lako, unapiga simu kutoka wapi? Na
Mimi kwa majina naitwa Lapan Kikete, natoka mahali panaitwa Sango, niko area naitwa Malakisi, kaunti ya Bungoma. Langu ni kusema ya kwamba mwelekeo wa nchi umekuwa mbaya sana, kwa sababu ukabila, makabila, nchi kama Kongo ina kabila nyingi, nchi kama Tanzania ina kabila mingi, lakini uongozi wa Tanzania ulikuwa bora sana, ukaunganisha Watanzania wakakosa ukabila. Nchi kama Kenya ukabila tu. Kwa hivyo ningezima taifa ambao ilitawala hii koloni kama ya Kongo ya Ufaransa. Wafaransa wangekuwa mbele sana, waende mahali kama Goma wakomeze umwagikaji wa damu, kwa sababu hata ukiangalia hii kikosi ambao kiko kinapigana hii vita hakiwezi kupigana mpaka kifike Kinshasa. Kinshasa ni mbali sana. Ni hawa watu wanapigana, lakini wanaua watu wao, hawajui wako wanaua watu wao kwa wingi sana, kwa sababu ni ukabila ndio unafanya. Kwa hivyo sijui kitu gani itafanya Afrika ikwishe na ukabila. Na ukiangalia nchi kama Sudani ni mambo ya kukosa uaminifu.
Watu waliungana kwenda kufanya jambo moja, lakini wakafika mahali uaminifu ukakosa, wakarudiana vita. Sasa hata uaminifu nao ukuweko. Mimi nimeshindwa hata na vile nchi hizi zinakaa. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Naam, umesikia hiyo ya kwanza zungumzia matatizo mengi, na kama nilivyomuelewa ya Afrika yanachangiwa na masuala ya mambo ya ukabila. Kule ukienda Sudan Kusini pia kuna changamoto hiyo. Mzozo huu ambao tunazungumzia wa DRC vile vile una viashiria vya ukabila vile vile ndani yake.
Na sijui kwa nini Idi Ligongo huyo msikilizaji alipofika kuzungumza kuhusu Kenya, pale mwisho alisisitiza sana akisema ni ukabila tupu.
Mtupu.